Mahakama ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza imehukumu kifungo cha miaka 100 jela watu watano kwa makosa matano likiwemo la kukutwa na meno 7 ya tembo. Hukumu ya kesi hiyo ya kiuchumi nambari 5 ya mwaka 2022 imetolewa Januari 4 mwaka 2024 na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya hiyo Tumsifu Barnaba, huku kila kosa likiwa na kifungo cha miaka 20. Akisoma hukumu hiyo, hakimu Barnaba amewataja waliohukumiwa kifungo hicho kuwa ni mkazi wa Ushirombo mkoani Geita, Samsoni Emmanuel mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa Itigi mkoani Singida, Shalali Jisandu mwenye umri wa miaka 40, Hamisi Ngurumo mwenye umri wa miaka 52, Mohamed Nasib mwenye umri wa miaka 32 na mkazi wa Doroto Matayo Robert mwenye umri wa miaka 48. Kinyume na kifungu nambari 86 cha kwanza na cha pili cha fungu kidogo cha tatu cha sheria ya uhifadhi wa wanyamapori nambari 283 ya mwaka 2002 ikisomwa pamoja na aya ya 14 na kifungu namba 57 cha kwanza na cha 60 kifungu kidogo cha pili na cha sheria ya kudhibiti uhalifu wa kiuchumi nambari 200 ya mwaka 2022, watu hao walikutwa na hatia ya kukutwa na meno 7 ya tembo na silaha ya kivita aina ya G3. Hakimu huyo amesema ametoa hukumu hiyo baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na mashahidi wa jamhuri katika shauri hilo. Amesema mahakama baada ya kusikiliza ushahidi wa jamhuri katika shauri hilo amejiridhisha pasina shaka kwamba washtakiwa wana hatia na inawahukumu kwenda jela miaka 100 kila mmoja. Awali mwendesha mashtaka wa serikali mkaguzi wa polisi Nyamhanga Mayagi akisoma makosa yao amesema kuwa maeneo tofauti Julai 16 mwaka 2022 walikutwa na meno 7 ya tembo, mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 138. Pia walikutwa na silaha ya kivita aina ya G3 ikiwa na risasi 3 kinyume na kifungu nambari 20 cha kwanza A na B na kifungu cha pili cha sheria ya udhibiti wa silaha na vilipuzi nambari 2 ya mwaka 2015 aya ya 31 na kifungu cha 57 cha kwanza na cha 60 cha pili cha sheria ya kudhibiti uhalifu wa kiuchumi nambari 200 ya mwaka 2022. Baada ya hukumu hiyo, wahalifu hao wamechukuliwa mara moja na kupelekwa gerezani kwa ajili ya kutumikia kifungo hicho.